Naam, barabara kabisa. Mimi ni Hassan Juma. Naam, aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars na AFC Leopards Maurice Sunguti ameanzisha chuo cha mafunzo cha soka katika eneo la Syokimau. Ndio anatufungulia jamvi la utesi ugani hii leo na Moses Wahisi.
Baada ya kustaafu, aliyekuwa mchezaji wa Harambee Stars na AFC Leopards mshambulizi Maurice Sunguti amejitolea kukuza vipaji vya kandanda na kuanzisha chuo cha mafunzo cha soka almaarufu kama Syokimau Soccer Academy. Nia kuu ikiwa ni kufunza wachezaji chini ya miaka 14 watakaokuwa nguzo muhimu ya soka ya Kenya siku za usoni.
Ningetaka kuambia wanaosimamia mpira hapa Kenya, tujaribu kama hizi sports academies za kuanzia under 10s wazichukulie na umuhimu sana, juu hapa hivi ndio future players wanatoka. Tusiangalie tu timu ya Harambee Stars inaenda kucheza, tukifungwa mnaanza kulaumu wachezaji, mnalaumu kocha. Hapana.
Vijana hawa wana imani na maono makuu. Sunguti na washikadau tofauti wanahisi udongo uwai ungali maji.
Kama wanaweza kaangalia hizi academies itatusaidia sana, na in the next 5 to 6 years niko sure nitakuwa na timu nzuri sana hapa hivi. Maybe tutacheza league ya Machakos, then hopefully 2025 tutakuwa tunacheza Premier League ya Kenya.
I would like to play for the Harambee Stars, and I will not agree to be sold to other countries. I would like to play for Kenya.
Kukamilika kwa mashindano ya wachezaji wa chini ya miaka 15 ya Copa Coca-Cola kunaashiria kukua kwa soka nje ya kaunti ya Nairobi, jambo linalosisimua wengi.
Hiyo ndio kitu huwa tunalia sana. Mkiangalia hata leo vile mmeona, vijana lazima watafutwe kutoka mashinani hawa wadogo, ndio pengine tuende World Cup miaka zijazo. Tusipoanzia chini kwa vijana wadogo kama hawa, tusahau kabisa.
Hata wakiwa na upungufu wa vifaa vya matumizi, wachezaji hawa chipukizi katika chuo chao cha mafunzo cha Syokimau wanaamini kwamba sasa wanapanda juani, walakini siku za usoni watakula kivulini.
Left, right, we together. Good. Jemo, gonga waanze na right.
Moses Wahesi, KTN Michezo.
Waanze same time. We same time, twende.